LGBTQ ilikuja, waliokuja na msukumo, ilikuja kabla ya karne moja iliyopita, wamekuja na msukumo wa kutaka kubadilisha hili. Mwanamume, jinsia mwanamume na mwanamke, ilikuwa ni onslaught, yani direct attack on the genders of Allah. Allah ameumba gender mbili, mwanamume na mwanamke. Katikati akaweka watu wanaitwa khuntha kidogo sana, na ameweka kwa mifano yake, na tutaangalia wakati tunakwenda mbele tutazungumzia pia kidogo. Khuntha hawa wako kidogo, na kuna elimu yao ambayo Uislamu imekava na science pia imezungumzia kidogo mambo ya khuntha. Sasa wao saizi wana gender, nikicheki jana zilikuwa 70, zimefika 73, gender 73. Lakini kuna amili ambaye mimi namfuatilia sana, anasema ziko gender 130, yeye yuko Ulaya. Kule Ulaya wana gender 130. Hebu niambie wewe, sisi tunavyojua mwanamume na mwanamke, gender zingine ni zipi hizo? Ni LGBTQ, alafu kuna plus mwisho. LGBTQ ni lesbians ambayo ni masago, ni gays ambao ni wanaume mahanithi, taita mashoga, na mabasha wanaingia humo ndani, na hawa mabasha ndio magrupu mabaya sana. Magrupu mawili ni mabasha na wanawake masago wanaosaga wenzao, na mabasha ambao wanabashia wanaume wenzao. Hawa ndio grupu hatari zaidi. Kisha kuna grupu wanaitwa bisexual, hawa B. Bisexual ni watu ambao wanakwenda kote kote, mwanamume anakwenda na mwanamke na pia yeye pia anakwenda na mwanamume, bisexual hao. LGBT, kisha Q, LGBT, T ni transgender. Transgender ni watu ambao wanabadilisha maumbile yao. Mwanamume anajibadilisha kuwa mwanamke na mwanamke anajibadilisha kuwa mwanamume. Kuna ile queer. Queer ni wale ambao hawajitambui, hawajijui. Naweza kuwa mtu kama mimi, umri wangu sijui mimi ni mume wala mke. Unaona? Fetish ni watu ambao, wanawake ambao wanafanya mapenzi na vitu visivyokuwa na uhai. Vyuma, hii akiwa nayo nyumbani hii ataitumia hiyo kufanya naye mapenzi. Wanatumia mwiko wa kupikia, tena mwiko wa sima, sio wa wali, manake sima ndio mgumu, mzito, mnaye mgumu. Ama zile ncha za kufanya nini? Za kutwanga kwenye kinu, zile ncha zile, tena za zile za smiti zile ngumu zile, hizo ndio wanatumia wao. Watu hao wanajiharibu mpaka vizazi vyao kutumia vitu hivi. Hizo zinaitwa fetish. Ya mwisho kabisa inaitwa omnigender. Omnigender ni yule ambaye amejikubali gender zote. Yeye ni mwanamume, yeye ni mwanamke, yeye ni khuntha, yeye ni transgender, yeye ni transable, yeye ni subhanallah, kila yeye yuko katika zote zile. Kisha kuna plus. Plus ni magrupu ambayo yako ndani yanangojea. Kwa mfano kuna letter R ambao ni rapists, rapists ambao ni wabakaji hawa. Wabakaji nao pia wataomba haki zao, wapate na wao haki zao za kubaka. Kisha kuna wengine wanaitwa zoophiles, hawa ambao ni letter Z ambao wanapenda wanyama. Binadamu anataka afanye jinsia na wanyama, wanaitwa zoophiles, na ishatokea watu juzi Ulaya, juzi kulikuwa na clip pale mtu ameoa mbwa. Kuna kabla ya hapo mtu ameoa mamba, crocodile na vitu kama hivyo. Kisha kuna pedophiles. Pedophiles wanapenda watoto. Siku hizi wanajiita minor attracted person, MAP. Yaani mtu anavutiwa na watoto. Subhanallah. Na wao pia watataka kufanya nini? Wapate haki zao. Kisha kuna necrophiliacs. Necrophiliacs hawa ni watu ambao wanafanya mapenzi na maiti wako. Naam, maiti kabisa. Kisha kuna hawa wanaita incestuous. Incest ni mtu familia, yani baba anakuwa na mtoto wake wa kike, mama anakuwa na mtoto wa kiume, baba, dada na ndugu, brother na sister wanafanya mapenzi. Hawa pia wataka ipitishwe, wakubaliwe kufanya mambo haya. Kwa hiyo mambo ya LGBTQ haya ni ulanisi mtupu, na plus ziko nyingi. Kama ninavyozungumzia sasa hizi gender ziko 70, Ziko 130 pia. Ndio hivyo hivyo ulanisi wa LGBTQ huko. Kila siku wanakuja na letters mpya mpya kusema hawa kwa group yetu, hawa group yetu, hawa group yetu.